Hai, mambo vipi? Natumai uko poa. Kwanza nawapa shout out wale wote tunaendelea kusonga na simulizi ya Merlin, ambapo tutachambua vipande vyote kuanzia cha kwanza mpaka cha mwisho. Na wale ambao hii ndio simulizi yao ya kwanza, msiwe na wasiwasi. Recap zote kuanzia ya kwanza, nenda kwenye channel yetu upande wa playlist, utapata playlist imeandikwa Merlin Recap. Na ili kupata recap ijayo, hakikisha umesubscribe. Pia recap za movie nyingine kibao, hasa za kusisimua zenye story nzuri, zinazidi kutoka, hakikisha haupitwi. Kawaida huwa tunachambua vipande vitatu kwa kila video tunayoitoa, lakini leo hii tumechambua vipande vinne, yaani sehemu ya 10, ya 11, ya 12 na ya 13. Kwa nini tumefanya hivi? Kwa sababu huu ndio unakuwa mwisho wa season 1 ya movie ya Merlin. Next time around tutaendelea na utaratibu wetu kama kawaida wa vipande vitatu kwa video moja. Sehemu ya 10 inaanza kwa kutuonyesha kijiji cha Ealdor, kijiji ambacho ni asili ya Merlin. Kijiji hichi kilikuwa kinasumbuliwa na mtu ambaye anaitwa Kenan, ambaye huyu alikuwa anakuja na kuvamia baada ya mavuno na kuja kuchukua nafaka nyingi ya kijiji kile, hivyo kuacha kijiji kile katika hali ngumu sana. Leo mama yake Merlin ikabidi aende mpaka Camelot kuomba msaada kwa Uther, lakini Uther alikataa, kwani Ealdor ni falme nyingine kabisa na inaongozwa na mtu anaitwa Sandred, hivyo Camelot isingeweza kuingilia kwani huenda ingeleta vita. Merlin anajiandaa zake na kuondoka asubuhi na mama yake, ila Guinevere na Morgana wanaondoka na Merlin ili kwenda kutoa msaada. Usiku hapo njiani wameweka kambi ili kupumzika. Ghafla Prince Arthur naye anaingia na kujiunga nao. Wanaingia asubuhi Ealdor. Ile wanaingia tu wanamkuta Kenan anafanya kazi yake ya kupora, lakini mara hii Arthur anaingia na kuwasaidia wanakijiji wale, na Kenan anawaahidi kwamba atarudi tena, na siku akirudi ataangamiza kijiji kizima. Arthur anaelekeza cha kufanya, ila William rafiki wa zamani wa Merlin anampinga sana Arthur na kudai kwamba ni ngumu kupambana na Kenan, bora wampe anachotaka. Wananchi wote wanamuunga mkono Arthur, hivyo William anabaki peke yake. Asubuhi kijiji kizima kinapiga zoezi la mapambano. Asubuhi ya siku ya tatu, Kenan anatuma message ikiwa na mtu aliyekufa aliyekuwa akiitwa Matthew. Wengi wanaumia sana, kwani Matthew alikuwa ni kiongozi wao, ila bado hawarudi nyuma, wanazidi kupiga tizi. Wanajua kabisa kesho ni siku ya pambano dhidi yao na Kenan. Siku imefika na wote wanajiweka sawa, wanapambana sana, ila mwisho wanazidiwa. Merlin anatumia uchawi, anatuma kimbunga na wanashinda vita hivyo, ila Arthur anashtukia ni uchawi. William anakubali kwamba ndiye aliyetumia uchawi ili Merlin abaki salama, na wakati huo huo William anafariki kwani alipigwa mshale wenye sumu kali. Na huo ndio kwa mwisho wa sehemu ya 10 baada ya Merlin, Guinevere na Arthur kurudi Camelot wakiwa wazima. Sehemu ya 11 ilikuwa na balaa lake na laana kwa Camelot baada ya Arthur kumuua farasi mweupe na kuchukua pembe wakati wa mawindo. Gaius anaonya juu ya kitu alichokifanya kwani huenda ikaleta laana kwa Camelot, lakini Uther Pendragon au mfalme wa Camelot anapinga sana Gaius na kumwambia kwamba hamna kitakachotokea. Ghafla taarifa inakuja, mazao mashambani yamekauka yote, eneo zima la Camelot limekuwa kame kabisa, lakini pia hata maji hayapatikani tena. Watu wengi wametoka katika vijiji mbalimbali kuja Camelot au kwa mfalme wao kuomba chakula, lakini pia maji. Arthur anakutana na mzee ambaye ndiye mtunza unicorn au farasi wale weupe, lakini mzee yule anamwambia kwamba Arthur lazima apitie majaribu matatu na akiyashinda majaribu hayo laana ile itaondolewa Camelot. E bwana, jaribio la kwanza alikutana na mtu akiiba nafaka ila akamsamehe, na hapo akawa amefuzu jaribio la kwanza, na Camelot sasa ikawa ina maji tena, yani maji yakarejea Camelot. Jaribio la pili, e bwana, Arthur lilishindwa, hivyo akawa amebakiwa na jaribio moja tu. E bwana, jaribio hili walijumuishwa wote wawili, yeye pamoja na Merlin waliwekwa pamoja, na katikati yao kuliwekwa vikombe viwili vyenye maji, lakini waliambiwa kwamba kikombe kimoja kina sumu na kikombe kingine hakina sumu, hivyo kila mmoja anapaswa anywe kikombe chake. E bwana, hapa Arthur alijiongeza, alichanganya maji ya vikombe vyote viwili na akanywa yeye peke yake, akadondoka pale pale na kukata moto. Mzee yule akamwambia Merlin kwamba wameshinda jaribio la tatu na laana ile itaondolewa Camelot, kwani Arthur ameonyesha kwamba anathamini maisha ya watu wengine, kwani yeye ndiye aliyesababisha matukio yote yale, hivyo yeye alipaswa kulipia peke yake. Hivyo kitendo cha yeye kunywa maji yale yote kumeonyesha kwamba anastahili msamaha, lakini pia anafaa kuwa kiongozi wa Camelot, kwani aliweza kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wote. Baada ya muda Arthur na Merlin wanarejea Camelot. Camelot imerudi kama mwanzo, nafaka zimerejea tena na laana imekwisha kuondolewa ndani ya Camelot. Sehemu ya 12 inahuzunisha kidogo.
Shoulders of a young boy.
Baada ya baba yake Guinevere kukamatwa akishirikiana na mchawi, anatupwa jela na anahukumiwa kifo. Usiku Morgana anamtembelea na anampa ufunguo ili atoroke. Anajaribu kutoroka ila anakamatwa na hukumu yake inatolewa, na sasa Guinevere hana baba. Usiku Guinevere anarudi nyumbani ila anashambuliwa na mtu anaitwa Tauren ambaye ndiye alisababisha baba yake Guinevere akafa. Anataka jiwe alilolidondosha, jiwe fulani la kichawi. Morgana ndiye aliyeliokota Na kujitunza nyumbani kwake. Na baada ya Guinevere kumwelezea Morgana kuhusu njama za mshikaji yule Turenne, bibie Morgana alimpelekea Turenne jiwe lake, ila Morgana na Turenne waliungana na kula njama ya kumuua Uther Pendragon, kwani Morgana huwa ana njama za muda mrefu za kumwangamiza Uther Pendragon, lakini baada ya kumuua babake Guinevere amechochea njama zake. Merlin alishtukia mchezo na Merlin alimfuata Dragon na kumuuliza je, amsaidie Uther au amwache afe. Dragon anamshauri amwache afe ili Prince Arthur aweze kuwa mfalme wa Camelot, lakini pia hii ndio ilikuwa ndoto ya Camelot ya muda mrefu. Siku imewadia, asubuhi anaondoka Morgana na Uther Pendragon, lakini Merlin akiwa kwa mbali anawaona. Hivyo Merlin anajua wazi kwamba huu ndio muda ambao Morgana anaenda kumwangamiza Uther Pendragon. Wanaacha farasi na walinzi nyuma na wanaenda kwenye kaburi la baba yake Morgana ili kufanya ibada. Wafanyakazi wa Turenne wanawaangamiza walinzi wa mfalme Uther Pendragon. Hivyo sasa Turenne anamfuata mfalme ili kumalizia shughuli yao ya hiyo siku. Lakini ghafla Merlin anaingia, anawadhibiti kwanza wafanyakazi wa Turenne. Sasa anabaki Turenne peke yake. Anajaribu kumpiga kimbola Turenne, lakini Turenne anatumia jiwe lake, hivyo Merlin anashindwa nguvu au anazidiwa nguvu na jiwe lile. Sasa amebaki mfalme peke yake. Turenne anamfuata kumwangamiza mfalme, lakini kwa bahati nzuri Morgana anabadilisha njama zake na sasa anamuokoa mfalme na Turenne anaangamizwa pale pale. Morgana alibadilisha njama zake kwa sababu Uther Pendragon alikiri makosa yake, alikiri kwamba amemuua baba yake Guinevere kimakosa. Baada ya pale Morgana na Uther Pendragon wanarejea Camelot wakiwa wazima, na huo unapelekea mwisho wa sehemu ya 12. Sasa tuende tukaone sehemu ya 13 na ya mwisho katika recap ya leo. Sehemu ya 13 inahusu kiumbe hatari alianza kuwa tishio ndani ya Camelot. Arthur na wanajeshi wengine walipambana naye kadri ya uwezo wao, ila Arthur alizurika baada ya kung'atwa na kiumbe yule. Merlin alimdhibiti kiumbe yule kwa kutumia upanga wa kichawi. Arthur anapelekwa kwa Gaius. Merlin anajaribu kutumia uchawi wake wote kumtibu Arthur lakini anashindwa. Mfalme anaingia na analia sana, anamchukua Arthur na kumhamishia chumbani kwake. Merlin anaambiwa na Dragon dawa pekee ya kumtibu Arthur inapatikana kwenye ardhi au sehemu inayoitwa Isle of the Blessed, ila anaambiwa kule atapaswa kulipia au kutoa sadaka. Asubuhi Merlin anaondoka na anaenda moja kwa moja kwenye Isle of the Blessed, eneo ambalo limetawala na nguvu za kichawi. Anafika kule na anamkuta Nimue na anapewa dawa, ila hajui ni sadaka gani ameitoa. Anarudi nyumbani, wanamtibu Arthur na Arthur anapona tena. Ghafla usiku mama yake Merlin anaingia akiwa kwenye hali mbaya sana, na haraka Merlin anarudi kwa Dragon na anamlaumu sana Dragon kwani hakumwambia nini kitakachotokea au ni sadaka gani ambayo itamgharimu. Wanazinguana pale na Dragon na Merlin anamwambia kwamba Dragon hatowahi kurudi tena kwake kumwomba msaada, lakini pia hatowahi kumfungulia Dragon au kumweka Dragon huru kamwe. Asubuhi anaamka, Gaius hayupo na ameacha ujumbe mezani kuwa ameenda Isle of the Blessed ili yeye afe na mama yake Merlin abaki. Haraka Merlin anaondoka na farasi wake kumwahi Gaius, lakini anapofika Isle of the Blessed anamkuta Gaius yupo chini tena katika hali mahututi, na anamkuta Nimue anachekelea na anafurahi sana. Nimue anampiga Merlin kimbola kimzito sana, Merlin anatupwa mbali, lakini ghafla tunaona tena Merlin anaamka na anamdhibiti Nimue na Nimue anasambaratika pale pale. Hii inaonyesha kwamba Merlin ana nguvu kubwa mno kuliko mchawi yoyote, kwani ameweza kumdhibiti mchawi ambaye alikuwa ni tishio sana ndani ya Camelot. Mpaka Gaius aamini amewezaje kumdhibiti Nimue. Gaius na Merlin wanarejea Camelot na unapelekea mwisho wa sehemu ya 13, lakini pia mwisho wa season 1 ya movie ya Merlin, lakini pia mwisho wa recap ya leo. Niliyekuandalia kuletea makala hii si mwingine mtangazaji wa MultiSide. Kama umesubscribe, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.